Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na tukatembea sehemu kama hapa, sehemu za mayatima. Huwa kila wakati tunakuja tunatumwa na Waislamu kuleta chakula kwa mayatima. Kwa hivyo Waislamu, leo tuko hapa na tunawaambianga kila wakati hawa mayatima ni watoto wetu, na wanafaa kukula vile watoto wetu wanakula. Wanakula lunch, supper, breakfast kila wakati, na wanataka, wanahitaji mavazi, wengine wanadaiwa mpaka karo za shule. Kwa hivyo Waislamu mnafaa kuwasaidia hawa mayatima. Kisha hii chakula imetumwa na ndugu yetu Ali Abdi Isa kutoka Canada. Na kuna wengine pia wameweka yao pia hapa, lakini leo tumeleta kwa jumla, sababu saa zingine tunaleta kidogo, lakini leo mashallah tumejaribu sana, sababu tumechanga changa. Kuna mwingine pia ameongeza yake, na huyu ndugu yetu Abdi Ali Isa pia akaweka yake, mashallah, alhamdulillah. Kwa hivyo Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala wazidishie hao mandugu zetu ambao wanasaidia mayatima kila wakati, wanatoa mali yao tunaleta kwa mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala watimizie mahitaji yao hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo tuwafanyieni hawa mandugu zetu, tuwafanyie dua. Na dua ya mayatima inakuwa maghbul. Nani atatufanyia dua? Mashaallah. Shika baba. Karibu sana.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba sisi ametoa hii zaka, wape riziki, wape shifa. Allah, tunakuomba watimizie haja zao. Allah, tunakuomba wafungulie njia zao za riziki, wafungulie njia zao za kazi. Allah, tunakuomba wasaidie na familia zao, wape riziki, wape shifa. Sallallahu alaihi wasallam.
Na pia kuna wale ndugu zetu ambao wana make sure tunaweza kumove kutoka hapa mpaka hapa, na hao ni wale ambao wanatusupport upande wa dawa. Kuna ndugu yetu Rashid, kuna mandugu zetu wengi sana huwa wanatupa support katika hiyo mambo ya dawa, na wote tunataka tuwafanyie Fatiha inshallah. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Sote tufanye Fatiha, na bado Waislamu tunahitaji kwa sababu ya movement ya dawa, na ndio unaona tunaweza hata tukipewa chakula zinafika hapa kwa sababu ya movement. Gari inahitaji mafuta, inatoka huko inaenda pia inaenda katika dawa. Wale wanaosimama na Salama Dawa, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Ndugu zetu wengi sana ambao wanatukumbuka, kuna ndugu yetu Abdijama, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Wote hawa na wengine kutoka kona, kuna mzee wetu Wanga ni mgonjwa pia, Mwenyezi Mungu awape shifa. Tuwafanyieni Fatiha wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Na Waislamu ambao huwa wanakumbuka katika hii senta ya yatima waendelee hivyo hivyo na kutuma chakula inshallah, ziwe zinafika zinaendelea kuwasaidia katika maisha. Na hivyo ndugu yetu amesema hapa kunahitajika pia nguo, wale wanga wanatuma nguo zinafika zinasaidia, kwa sababu wakae pia nao wameng'ara, viatu nini. Kuwa una huo uwezo, usifanye ubakhili katika riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu, fanya wepesi ifike pia hapa. Na sisi pia mtukumbuke katika dua. Kuna mambo mazito mazito yanatokea na challenge zinatokea katika harakati za dawa. Mwenyezi Mungu atutilie wepesi, atufanyie wepesi. So namalizia tukisema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Philip.
Philip, Muislamu Kristo?
Yes.
Mu?
Islamu Kristo.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Nataka kuwa Nataka kuwa Muislamu.
Oh, unataka kuwa Muislamu. Asante sana. So hauna swali? Unataka kuwa Muislamu.
Swali ndo sina.
Asante sana. Utarudia maneno nyuma yangu, sawa eh? Sema bismi lahi arrahman rahim.
Bismi lahi arrahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze Nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo maneno machache kakaangu, saa kuwa Muislamu. Uislamu kwanza ni shahada, na shahada ni kutamka ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na unatamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ya pili inakuja ni nguzo ya sala. Kusali lazima ufunzwe kwa msikiti ndio uweze kujua namna ya kusali, sawa eh? Na katika Uislamu tuna majina ya kujuana. Nasikia anaitwa Muhammad, anaitwa Isa, anaitwa Musa, anaitwa Ibrahimu, anaitwa kadha wa kadha. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Ibrahimu.
Ibrahimu, mashallah. Mashallah, karibu sana. Mashallah Ibrahimu. Mashallah, karibu sana Ibrahimu. Sasa Ali, mtolee Ibrahimu angalau kitabu ya sala aweze kujifunza. Karibu sana Ibrahimu katika Uislamu. Sasa kuwa Muislamu, sijui unaishi sehemu gani?
Naishi tu hapo hapo Soweto, hapo karibu na hospitali.
Soweto, karibu na hospitali. Okay. So ile msikiti iko pale chini unaijua? Mimi wananiita Salim. Na wewe?
Oh, mi naitwa Anita.
Anita, Muislamu, Mkristo? Anita?
Mkristo.
Mkristo. Lete swali ambao uko nayo kwa Waislamu leo, Anita.
Sasa mi nataka kukuuliza aje, we Christian unaweza jiunga aje na Waislamu?
Asante sana. Ukiwa Mkristo unajiunga aje na Uislamu? Kujiunga na Uislamu ni kutamka kwa mdomo, unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Usajiunga na Uislamu. Hakuna kwenda kupelekwa kwa maji ama kufanyiwa nini. Hayo maneno machache unakuwa Muislamu. Kukubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na unakubali manabii wote, unakuwa Muislamu. Hayo maneno tu machache unakuwa Muislamu. Ya pili, hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili inaitwa sala. Sala lazima ufunzwe namna ya kutawadha nini uweze kusali. Nguzo ya tatu ni zaka. Zaka inatolewa na wale watu wana uwezo, wanasaidia maskini. Inatolewa mwaka mara moja. Nguzo ya nne ni kufunga. Watu wanafunga saumu mwezi wa Ramadhani, wanafunga siku 30 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nguzo ya tano ni kwenda kuhiji kama una uwezo. So kuwa Muislamu is very easy, na ndio dini peke yake haina uzito.
Okay. Swali lingine. Sasa kama tuseme tulia. Tuseme
Tulia kidogo.
Nataka kuwa Muslim, si ndio? Na si unajua kuna hizi app za Waislamu. Una chat na wao, wanakuambia hizo vitu zote vile ufanye, vile urudie. Ukimaliza kuna venye wanakutumanga uende kwa msikiti fulani. Uende hapo. Sasa like ukienda hapo unaanzia wapi? Kwa mfano kama mimi hivi tuseme nilitaka kujoin, si ndio? Nikamaliza hizo vitu nikatuma masjid. Hiyo masjid sasa nilishinda nikienda nitaanza aje?
Sasa kwa mfano saa hii ukisilimu, tunajua kwanza unaishi pande hii ama unaishi pande hii. Kama unaishi hapa tunakupeleka hapa Masimba. Masimba wana klasi ya wanawake, huwa wanawafunza wanawake ambao ni wakusilimu. Au sio hivyo, tunakudirect na kuonyeshana na Jamia Mosque. Jamia Mosque kusoma ni free. Jamia Mosque iko hapa town center, ni free, na ukimaliza unapewa certificate, ni free kusoma. Kuna department ya wanawake na department ya wanaume, kusoma ni free.
Kama uko kazi sana upati namna, tunakupeleka hapa Soweto, unasoma masaa kama hii ya jioni saa 11 hivi unasoma 1 hour. Kuna dada pale anawafunza tena for free, very easy. Ni wewe tujue position yako iko namna gani, alafu tuchukue contact zako tu contact tujue ni wapi kwako kwepesi. Kwa mfano unaweza kuwa labda wewe unafanya kazi town, hakuna haja ukuje kusoma hapa, unasoma tu hapo Jamia. Ukimaliza kazi unaingia Jamia Mosque unasoma 1 hour, kwa sababu Uislamu ni kusoma. Uislamu sio kusilimu tu unakaa hivyo, hapana. Uislamu ni kusoma ili ujue nini unafuata. Ndio uzuri wa Uislamu.
Na madras, ukienda kusoma madras eti
Ndio hiyo hiyo madrasa
Usomi kama watoto wadogo wewe, hapana. Wewe uendi madrasa kama watoto wadogo.
ya watu wazima,
Wewe unasoma mtu mzima, ndio unaambiwa ni ile time unapatikana. Kwa mfano unapatikana Saturday, ndio unawekewa klasi yako Saturday, na mko watu wazima wako pale. Wewe hupeleki madrasa ya watoto, ya watoto ni tofauti na yako. Wewe unapelekwa ya watu wazima kwa sababu wewe ni mtu mzima. Wewe hautapelekwa ile ya watoto.
Sasa nyinyi Waislamu mnaswali Mungu aliye hai ama Mungu aliyekufa?
Asante. 17:22 Qur'ani. Sikiza. Sisi hatuabudu Muhammad. Hapana, yeye katika mafundisho aliyopata anaambiwa Waislamu wanaabudu Muhammad, na wanaambiwa Muhammad alikufa, na wao wanaambiwa wanamwabudu Yesu na Yesu yuko hai. So akiuliza mimi namuelewa. Sasa kwanza hatuabudu Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunamwabudu huyu.
Na hii ndio inaitwa Qur'an.
17:22 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Tupe vitu.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Tunaambiwa tusiabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. So Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu aliye hai ambaye hakufi na hapatikani na mauti kwa njia yoyote.
Sasa hapa nimeona hii kitabu imeandikwa Bani Israeli. Kwa yani ni hiyo ni gani?
Hii ni chapter ambayo inazungumzia watoto wa Israeli, namna walivyohamishwa kutoka huku wakapelekwa upande wa Misri. That's why, kwa sababu iko na hiyo kisa ndio ikaandikwa Banu Israeli, Suratu Banu Israeli.
Yani historia ya wana wa Israeli.
So inaongea katika historia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa wana wa Israeli walifukishwa bahari ikatokea hivi na hivi na hivi. So kwa sababu kuna hiyo history inapatikana ndio ikaitwa Suratu Banu Israeli. Kuna Suratu Maryam. Suratu Maryam imeitwa Suratu Maryam kwa sababu ndani yake kuna kisa ya Maryam mamake Yesu, namna alivyopata Yesu, alivyoconceive, namna alivyozaa nini, hiyo mambo yote. So inaitanishwa naye kwa sababu kuna kisa kinapatikana ndani yake ya huyu Maryam binti Imran. Ndio hiyo inakuja hivyo Qur'an. Very easy.
Kwa hivyo hii Quran na Bible yetu ni tofauti.
Ni tofauti sana, ni kama mbingu na ardhi, kwa sababu Qur'ani imepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani aliyekuja nayo kwa Muhammad ni malaika Jibril, imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Tena Qur'ani inaongoza 17:9 hapo hapo muonyeshe. Qur'ani ni mwongozo, tena inaongoza watu wote. Sikiza inasema.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika hii Qur'ani
Hakika hii Qur'ani unaiona?
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
So Qur'ani inaongoza watu katika njia iliyonyooka kabisa. Qur'ani haijalishi wewe ni mdosi ama wewe si mdosi, wote tunatii Qur'ani. That's why tukiingia kwa msikiti kila mtu unaona ananyenyekea. Awe ni profesa, awe ni waziri, awe ni rais, akiingia kwa msikiti huwezi jua tofauti ya rais na mtu wa kawaida. Sote tuko the same. Unaona? Ndio Uislamu uko namna hivyo. Na hata kwa msikiti huwezi ona mtu anapewa chance ya kufanya politics. Hapana. Ni seriousness kwa sababu pale tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Sasa swali la mwisho, kwa mfano mimi nimejiunga kwa Waislamu, mimi ni Muislamu, naweza ulekea mwanaume wa Mkristayo?
Leta. Asante sana. Hauwezi kuolewa na mwanaume Mkristo kwa sababu tunavyojua mwanaume ndio kiongozi katika boma. Sasa wewe usaa kuwa Muislamu. Sasa ukiolewa na mwanaume Mkristo utaishi namna gani wakati mwanaume ndio kiongozi? Akikwambia usiende msikitini huwezi enda kwa sababu unamtii mume wako.
Mwambie ule haramu utakula.
Akikwambia, akikuletea nguruwe ukule utakula kwa sababu yeye ndio bwana, ndio kiongozi katika boma. So itakuwa ngumu kuishi naye. Waislamu wanawake wanaswali nyakati za usiku, unaamka unaenda kusali. Yeye hata dhani wewe ni mchawi, unaamka usiku kufanya uchawi, kwa sababu hajui kama kuna swala za usiku watu wanaamka kwenda kufanya ibada. So kuna haki nyingi zako ambao hatajua ambazo zinafaa utimize.
Hatajua umefunga Ramadhani, yeye anakuja anasema nataka haki yangu, itabidi unavunja hiyo Ramadhani, unampa haki yake. Sasa unaona, hiyo ndio tatizo.
Lakini hii nayo si swali yangu, ule beshta yangu ndo ameniuliza. Tukijoin Waislamu na wanakulipa.
Ati ukijoin na Waislamu unalipwa. Sasa utalipwa nini wakati ukiwa Muislamu ni faida yako? Hii ni propaganda inayozungushwa ati Waislamu ukitaka kuwa Muislamu unalipwa. Sasa tunashangaa tunalipaje watu wakati sisi hali yetu tunahitaji tusaidiwe ndio tuweze kusukuma gurudumu ya dawa kwenda mbele. Hiyo ni propaganda. It's just a propaganda, hakuna kitu kama hiyo.
Oh, sawa.
Hiyo ni propaganda ambao watu wanaweka ya uongo, kuchukia tu Uislamu bure. Ati tunalipa watu ndio wawe Waislamu. Ili tukimlipa iwe nini? Ukiwa Muislamu ni faida ya nafsi yako. Ukikosa kuwa Muislamu ni hasara ya nafsi yako.
Mbona Waislamu wengi tu ndo matajiri?
Kwa sababu Waislamu wengi unaona ni matajiri, kwa sababu wanamwabudu Mungu wa haki na njia, wanafuata njia ya haki namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, anawaruzuku namna anavyotaka. Kunao Waislamu maskini wako, lakini Mwenyezi Mungu anawaruzuku namna anavyotaka, na wanafanya kula halali na wanafanya namna Mwenyezi Mungu anavyoamrisha,
Kwa hivyo tuseme mimi nikiungana na Waislamu na nifanye kitu inamridhisha Mungu, pia mimi nitakuwa tajiri.
inamridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki. Na usisilimu kwa sababu ya kuwa tajiri. Hapana. Usisilimu kwa nia ya kuwa tajiri, kwa sababu anayefungua riziki ni Mungu. Anaweza akakufungulia na anaweza akakubania. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. So maswala ya kuwa tajiri na maskini iko juu ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anafunguliwa riziki na kuna mwingine anakunjiwa riziki. Anayejua ni Mungu. So usisilimu kwa ajili ya kupata bwana, na usisilimu kwa ajili ya kupata kazi, na usisilimu kwa ajili ya kupata utajiri. Ukisilimu kwa ajili ya hizo, kwanza hautazipata. Silimu kwa ajili ya Mungu, haya mengine yanafuata yanakuja.
Sawa, hizo ndo maswali zangu.
Sawa.
Asanteni kwa
Sasa uko tayari kuwa Muislamu? Ni free, uko tayari? Na mwenzako pia asilimu?
Sawa, nitafikiria.
Utafikiria.
Yeah.
Hatuwezi kukulazimisha kwa sababu hakuna kulazimisha mtu katika dini. Wewe nenda fikiria, tutakuanga hapa. Ukipitia hata kesho saa 11 na maswali yako umeweka utatupata. Sawa?
Sawa sawa.
Karibu sana. Haya, mimi wananiita Salim. Wewe unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi
Mwangi. Wewe watu ya modo.
ya kauli. Lakini ulize swali yangu tu ni moja.
Uliza hiyo swali moja.
Na Yesu juu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Siku ya tatu tunaambiangwa alifufuka. Tuishi kumwabudu. Hiyo aje?
Yesu alikufa kwa ugonjwa gani? Kwa sababu unaposema alikufa msalabani, alikufa kwa ugonjwa gani? Alipigwa kisu ama alikuwa mgonjwa akakufa? Alikufa ugonjwa gani?
Sisi wenyewe tulimsulubisha msalabani.
Wewe ulisulubisha Yesu?
Wakristo.
Wakristo. Sasa kama Wakristo walisulubisha Yesu, sasa kwani mtu akisulubishwa anakufa?
Sikia alikufa siku mbili, ya tatu alikufa.
Alikufa siku mbili, ya tatu akafufuka. We. Hiyo ni kali sana. Kwa sababu ule Yesu tunayezungumza ni Yesu mtoto wa Mariamu ambaye hakukufa wala hakufika hiyo msalabani, Mwenyezi Mungu alimuokoa. So huyu Yesu aliyekufa hatujui ni mgani.
Mwana Joseph.
Joseph.
Joseph. Babake Joseph.
Babake anaitwa Joseph. Sasa naye yule Yesu tunaongea kumuhusu hana baba, ako na mama. Sasa huyu unayeongea ako na babake anaitwa Joseph, huyo sijui. Yesu hajakufa. Yesu Mwenyezi Mungu alimnyanyua. Kuna watu walikuwa wanataka kumuua, Mwenyezi Mungu akamuokoa. Kwa sababu si unaona anaitwa nani? Ibrahimu alipotaka kuchinja mtoto wake, si Mungu alimuokoa yule mtoto. Sasa Yesu na ameomba Mungu amuokoe. Mungu anaweza shindwa kumuokoa Yesu?
Yes.
So Yesu aliokolewa Qur'ani 457.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
sisi tumemuua Yesu mtoto wa Maryam, tena alikuwa ni mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali tunaambiwa Yesu hakuuawa wala hakusulubiwa, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Hakuuawa.
Sawa.
So na Yesu habebi dhambi zako. We Mwangi, o mundu akuaga mehia make, kila mtu anabeba dhambi zake, hakuna anayeweza kukubebea dhambi. Sawa?
So uko tayari kuwa Muislamu? Nafasi iko ya kuwa Muislamu ni free.
Bado sijapanga.
Bado hujapanga?
Hiyo kitu nafaa unafikiria naamua juu. Pia pande yetu ni ngumu juu tujaielewa. Juu Uislamu nafaa pia tuelewe juu ile tunajua yetu ya Kikristo naona kwenu iko tofauti.
Hakuna shida. Unajua mlitangaziwa sana Ukristo na ikawa imetangazwa sana, ndio unasema mlielewa Ukristo sana. Uislamu ndio tulichelewa kutangaza, lakini saa hii tunawatangazia. So ni wewe huo unafuatilia na unaweza kufanya research zako, sawa?
Haina mambo.
So karibu sana Mwangi, sawa? Haya, modo wa Musi, karibu sana. Wakati wote karibu. Haya. Haya. Leta swali mzee wangu.
Mimi nauliza.
Wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Komsozi.
Omsozi.
Yeah.
Leta swali.
Swali wangu ni hii. Sisi tunaenda kwa pastor ama bishop, tunabarikiwa, tunampelekea kama fedha ama nini, alafu anabariki. Sasa nyinyi mtabariki watu namna gani wapate baraka?
Sisi tunaenda kwa wazazi. Unaenda kwa mzazi wako, unamfanyia mazuri, mzazi anakubariki. Baraka ya mzazi ndio iko juu sana. Amri ya pili katika Biblia pia unaambiwa muheshimu baba na nani?
Na mama.
Haijasema uheshimu mchungaji. Sasa nyinyi mliacha amri za Mungu mkakimbia kwa mchungaji. So sisi tunaenda kwa wazazi. Wazazi wanatubariki. Ndio unaona baraka sisi Waislamu wanakuwa mambo yao yanafunguka kwa sababu mzazi anakuombea kwa Mungu, Mungu akupe baraka. Sasa nyinyi ndio mnaenda kando, mnaenda kwa mchungaji badala muende kwa wazazi.
Mzazi atabaki kukulaumu na kukulalamikia na kukulaani kwa sababu
Mzazi anabaki anakulaumu, analia, humsaidii. Mungu anatuambiaje? Asura Luqman 31 anza 12, tunaenda kwa wazazi. Nyinyi ndio mnaenda kwa mchungaji. Kwenda kwa mchungaji mnanyang'anywa bure, poleni, lakini hampati baraka. Ndio unaona matatizo yanawafuata juu chini. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Nataka pale chini na wafanyie insani.
Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia hisani wazazi wake.
Sikiza,
Mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumnyonyesha na kuja kumwachisha kunyonya katika miaka 2.
Tupe vitu. Tupe vitu.
Na ya kwamba unishukuru mimi
Umshukuru Mungu kwanza
na wazazi wako, marejeo yenu ni kwangu.
na wazazi wako. Ukimshukuru Mungu tena unawafanyia insani wazazi wako, unawafanyia mazuri wazazi wako, Mungu anakubariki. Lakini nyinyi Wakristo baraka hampati kwa sababu nyinyi mnaenda kwa mchungaji, ambaye mchungaji Mungu anasemaje? 56 Yeremia. Nyinyi mnaenda to the wrong person. Ndio unaona baraka hamna.
Huanga tunapata kama tuko na shida na problem na magonjwa, tunaenda kwa bishop ama pastor na anatuombea tunapona, ama saa ingine tunapata kazi anakutuombea.
Si unaona tatizo yenye mko nayo kubwa sana. Ukiwa na mgonjwa unaenda hospitali, huendi kwa mchungaji. Ukienda hospitali alafu ukitibiwa unakuja unamuomba Mungu, Mungu anakupa shifa. So nyinyi mnafanya opposite. Na hii makanisa wamejenga hospitali, wamejenga za kazi gani wakati mchungaji anaombea watu?
Hospitali nyingi ni za Wakristo
56 Yeremia, tupe vitu.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao.
wachungaji wao wamewapoteza.
Si unasikia? Wachungaji ndio wanakupoteza. Wewe ukiwa mgonjwa anakuambia uje kwake, badala ya kuambia uende hospitali. Saa hii umepatwa na infection. Infection lazima uende udungwe shindano ndio hizo infection zitoke. Yeye anakuambia akuombee, atakuombeaje infection itoke?
Yeye ana private doctor.
Na yeye ako na private doctor. Akigonjeka huyo mchungaji anakuja kuangaliwa na daktari wake maalum.
Sasa iko wakati nilikuwa na mapepo, alafu akashika kichwa hivi nikaanguka chini na nikapona.
Wewe
Sasa wewe unaweza nisaidia nini? Juu kwake Wakristo wanashika, wakikushika hivi na mafuta yao unaanguka chini, hiyo mapepo inatoka.
hii mapepo alitoa kwa jina ya nani?
Kwa jina la Yesu.
Alikosea 7:21 Mathayo. Sasa yeye anakufanyia vitu vya kigangaganga hizo. Ukitoa pepo kwa jina la Yesu unaenda motoni. 7:21 Mathayo.
7:21 kwa mwalimu wangu.
Wala wewe haukuwa na pepo, hiyo ni kadabla dabla alikufanyia.
Asi kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Sio kila mtu ananiambiaye Bwana Bwana Yesu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Tupe vitu.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja kumwambia Yesu siku ya mwisho.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wanasema we Yesu, tulifanya unabii kwa jina lako, ndio unawapata wanafanya unabii kwa jina la Yesu. Tupe vitu.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako Yesu kutoa pepo, kama kaka yetu ati aliangushwa, walikupiga tego na huku jua pepo toka in the name of Jesus. Sikiza Yesu anasemaje?
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Tupe vitu.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Kumbe Yesu anasema yeyote anayetoa pepo kwa jina la Yesu, Yesu atamwambia hamjui kamwe, na anamwambia ondoka kwangu ambaye unayefanya maovu.
Sasa sijui nyinyi mnasaidianga watu namna gani? Wale watu wale wako na mapepo, sisi ka Catholic wanatoa ama makanisa zingine tunatoa ka Christian.
Ukiwa na pepo. Kwanza Katoliki hawatoi. Sasa hiyo umenidanganya kwa sababu Katoliki, mimi nilikuwa Mkatoliki, Katoliki hakuna pepo wanayotoa. Katoliki hawana hiyo mambo ati baba kulinai, I want a carry, hakuna hiyo. Hiyo iko katika hizi makanisa zingine. Katoliki wana zile zao. Na sadiki, na sadiki, mina sadiki. Ni hizo tu. Hawana fujo. Hii zingine ndio wanatoa mapepo. So wewe sio Mkatoliki, wewe inaonekana ni katika hizi zingine lakini unawekelea Katoliki. Sawa eh? Sasa Katoliki hawatoi hizo mapepo. So sisi mtu akiwa na pepo,
Unasoma rosari, sisi rosari tukisoma mara 10 unasoma rosari alafu unarudi unakuwa sawa.
pepo inatoka. Hiyo kali. Kwa sababu mimi ninavyojua sisi katika Uislamu mtu akipatikana na jini au chawi au pepo awe inoko nayo inamsumbua, anasomewa Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, inatoka peke yake. Kwa sababu ni rukia, inatii maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena very easy, haina uzito. Sio mambo ya kupigwa mateke unagaragara chini, hakuna hiyo katika Uislamu. Ni vitu vyepesi na inatoka.
Sasa kitu fungu la 10 tunaambiwanga ukitoa unapata baraka. Nyinyi sasa baraka zenu mnapeana namna gani?
Nimekuambia tunapatia wazazi tunapata baraka, au tunapatia sadaka, tunapatia maskini, au wale ambao hawajiwezi, wale wagonjwa, tunaweza kupata baraka.
Ndugu zako wasiojiweza, majirani.
9:60 Qur'ani, tumuonyeshe huyu mzee wetu. Najua yeye ati anadhani mchungaji ako na baraka. Sasa kila kitu anakimbiza kwa mchungaji. Badala ukipata kitu kimbiza kwa mzazi kwanza. Mzazi akuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Dua ya mzazi haina pasia. Mzazi akisema Mungu mbariki huyu mtoto wangu, wewe unabarikiwa. Kwa sababu mzazi ana huruma ya mtoto yake, anamuomba Mwenyezi Mungu mbariki mtoto wangu. Lakini wewe unakimbia kwa mchungaji hapa, mchungaji ana matatizo yake pia. Sikiza inasemaje? Sadaka.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa,
Sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri na maskini.
Mafakiri na maskini ndio wanapewa sadaka, sio mchungaji. Pole, lakini kama ulikuwa unampa mchungaji pole. Sadaka inapewa maskini. So ukipatia maskini inafunguka. 10:2, 10:1 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kikosa uende wa Korinto wa kwanza. Tuone Kornelio naye huyu alikuwaje?
12 mwalimu wangu nasema, na mtaua mchaji wa Mungu.
Tuanzie hapo. Anza moja ndio asikie.
Palikuwa na mtu Kaisaria,
Kulikuwa na mtu Kaisaria,
jina lake Kornelio,
jina lake alikuwa anaitwa Kornelio. Sikiza mambo yake.
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu,
Asante. Sikiza, huyu alikuwa ni mcha Mungu. Sikiza, wacha Mungu wanapeana sadaka namna gani? Tupe vitu.
yeye na nyumba yake yote,
Yeye na nyumba yake yote
naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sio mchungaji. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi ambao ni maskini.
na kumwomba Mungu daima.
So akipatia maskini sadaka anamuomba Mungu daima. Sikiza kama mambo yake ikubariki.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 6 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu.
Sikiza, sala zako na sadaka zako zimefika juu. Kwa sababu gani? Alikuwa akiwasaidia wale maskini, hakuwa anapeleka kwa mchungaji.
Sasa kwa sababu anapatia wale wahitaji, ndio akaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika juu, zimekubalika. So wewe tatizo yako ni kwamba usaidii maskini, unaenda kumsaidia mchungaji au father ambaye yeye maisha yake iko sawa, hana shida. Wewe kumpatia 1,000 anaona ni kama unampotezea wakati, kwa sababu yeye anapiga mahesabu ya 5 billion, 10 billion, pesa nyingi, au 10 million. Alafu wewe unaenda kumuongezea shilingi 1,000. Badala ungetafuta maskini, labda jirani yako hajakula siku mbili, umpatie hiyo 1,000 anunue unga, asaidie watoto wake, akuombee Mungu ubarikiwe. Au uone jirani yako mtoto wake hana viatu, uende ununue viatu umpatie avae, upate baraka kwa Mungu. Au mzazi wako huko kijiji analia, hata havaangi viatu, ana shida, umnunulie kitu, umsaidie mzazi wako, akuombee dua kwa Mungu. Wewe unakimbizia tu mchungaji kila kitu. Mchungaji kama sio maskini unampatia nini?
Swali lingine la mwisho nauliza sasa vile mababu zangu na baba zangu walikuwa Wakatoliki.
Leta. Babu zako na baba zako walikuwa Katoliki, eh?
Mbona sasa nisiheshimu hii nitoke kwao niende kwa dini nyingine?
Asante sana, kwa sababu babu zako walikuwa wamepotea na hawakuwa wanajua. Kwanza pale katika Katoliki kuna sanamu, hakuna sanamu?
Hiyo sio sanamu yenye unafikiria mbaya.
Mimi sijafikiria vibaya, nimeuliza tu. Je, pale Katoliki kuna sanamu ya Yesu, kuna sanamu ya Mariamu, kuna sanamu ya Josefu, iko hakuna?
Anafikiria tu vizuri.
Iko.
Iko 21. So wazee wako walikosea, kwa sababu Mungu anasemaje kuhusiana na sanamu? 21 Kutoka. Muonyeshe Biblia inasemaje. So wazee wako walikosea, si kwamba wazee wako kwa sababu wamekosea na wewe uendelee kukosea, hapana. Sikiza Mungu anasema.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Hey. Tupe vitu.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Angalia Biblia, Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Sanamu ya kuchonga.
Lakini nyinyi Wakatoliki mmechonga sana,
Tumechonga sanamu.
na Mungu amekataa usichonge sana.
Lakini sasa hiyo sanamu iko, lakini saa ile tunaomba fikiria yetu iko mbinguni.
Ina shida, lakini Mungu amesema usichonge sana,
Yeye anasema usichonge hiyo.
lakini nyinyi
Tumechonga, lakini fikira iko huko.
Haina shida, fikra iko mbinguni, wala sina na shida na fikra. Ile kitu Mungu amekataza, hajakataza mambo ya fikra, amekataza usichonge sana,
Alikataza usichonge sanamu.
lakini nyinyi mmekachonga sana.
Tukachonga na fikira tukaweka kando.
Haina shida. Alafu hizo sanamu mkaweka nyumba ya ibada.
Nyumba ya ibada.
Sikiza, unaambiwa ukiona mahali kuna sanamu ukimbie. 10:14 kitabu cha Wakorintho.
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
So Biblia inasema ukiona sehemu kunafanywa ibada na kumewekwa sanamu inafaa ukimbie.
Inafaa ukimbie.
Asante. Wewe Katoliki kuna sanamu inafaa ukimbie?
Sinakimbia, lakini matumaini yangu iko kando.
Sasa ukikimbia ukitoka huko Katoliki utaenda wapi?
Siwezi toka huko.
Si Biblia inasema ukiona mahali kunafanywa ibada na kuna sanamu ukimbie utoke pale.
Nakimbia labda kudanganya tu, lakini imani yangu iko hapo.
So wewe unaipinga Biblia kwa sababu Biblia inasema ukiona nyumba ambayo kuna sanamu uondoke uende. Wewe unasema utaendelea kukaa pale, so unapinga.
Mashosho wangu walikuwa Wakatoliki, walikuwa watu wazuri sana walikuwa. Sasa siwezi enda kinyume nao.
Soso yako kuwa Katoliki na kuwa mtu mzuri ni tofauti na yeye kuwa katika njia iko na makosa. Kwa sababu anaweza kuwa ni mzuri lakini yuko katika njia iko na makosa. Tuna watu wanaitwa Karasinga, wanaabudu ng'ombe, Baniani wanaabudu ng'ombe. Wakimaliza kuabudu ng'ombe wanakuwa wazuri sana, wanapea hata watu sadaka, wanafanya nini, lakini wanafanya makosa kuabudu ng'ombe. Lakini wao ni watu wazuri, lakini wanaabudu ng'ombe ni makosa. So sosho yako alikuwa mtu mzuri, lakini makosa yake anaabudu sanamu.
Ni watu wakarimu sana.
Na tena ni mtu mkarimu, lakini makosa yake kuabudu sanamu. Nyumba ambayo iko na sanamu Mungu amekataza. Na tena anasema ukiingia katika hiyo nyumba alafu wewe unayefanya hizo sanamu utakuwaje? Zaburi 115 mwanzie 1. Unajua mzee wetu sio kupenda kwake. Hiyo miaka yote amelelewa pale Katoliki. Babu yake amekuwa pale. Sasa anashangaa tukimwambia zile sanamu hazifai. Kwa sababu yeye alifunzwa ile sanamu inafaa, na hata kwake nyumbani lazima awe ameweka sanamu na ameweka picha ya mzungu akasema ni Yesu, na ule ni mzungu, sio Yesu yule. Wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha. Hakuna. Sikiza inasemaje?
Huyo mzee huyo sanamu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Zile sanamu zinatengenezwa na fedha na dhahabu. Tupe vitu.
kazi ya mikono ya mwanadamu.
Tena inakuanga ni kazi ya mikono ya wanadamu. Fundi anakuja, anaitwa, anaambiwa hii sanamu imevunjika mkono. Anasema gojeni kwanza kufanya ibada, tulieni nitengeneze. Anatengeneza na simiti na nini, akimaliza anasema nimemaliza, sasa mnaweza ingia mkafanya ibada. Kwanza pale kwa sanamu ya Mariamu ilikuwa lazima tupige magoti tuseme Maria mtakatifu, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria mtakatifu, tuombee sisi sasa na saa ya kufa kwetu.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Maria mtakatifu, mama ya Mungu. Mungu anaweza kuwa na mama?
tuomboe sasa na siku.
Yeye alizaa mtoto kama Mungu.
So Mungu anaweza kuwa na mama?
Mungu ako naye, alikuwa ako na mama Maria.
Oh, Mungu ako na mama. Asante. Sasa Mungu ya mama na Mungu, si afadhali uabudu Mungu ya mama kama Mungu ana mama?
Wote ni watakatifu. Sasa wanaweza itwa Mungu.
So Mariamu pia ni Mungu mwanamke.
Unaweza mwabudu wako.
Si unaona? So huyu anasema Mariamu pia anamwabudu ni Mungu mwanamke, ni makosa.
Alikuwa mtakatifu.
Alikuwa mtakatifu. Aliye mtakatifu ni Mungu. Hakuna binadamu ambaye ni mtakatifu. Aliye mtakatifu ni mmoja ambaye ni Mungu peke yake, ndio mtakatifu. Hawa si watakatifu. Hata vyenye mnasema ati mtakatifu Petro mtakatifu, hiyo yote ni uongo. Aliye mtakatifu ni Mungu. Binadamu anakosea, hakuna mwanadamu hawezi fanya makosa, na Mungu hana mama. Sasa ukipata Mungu ana mama atakuwa ni Jehova Wanyonyi, kwa sababu Jehovah Wanyonyi alikuwa na mamake. So Mungu hana mama. Lakini wewe ni kwa sababu ni Mkatoliki unaamini Mungu ana mama, ni makosa. Mungu hana mama. Tumalizie hapo kwa sanamu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Tupe vitu.
Zina vinywa lakini havisemi,
Ile sanamu hata ukiongelesha kuanzia asubuhi mpaka jioni haiongeangi, iko pale pale tu. Unaiambia tuombee sisi na saa ya kufa kwetu, imenyamaza, imekaa hivi kwa sababu ni sanamu. Tupe vitu.
zina macho lakini hazioni,
Ile sanamu inakuanga na macho lakini haioni.
zina masikio lakini hazisikii,
Hata ukiichapa kofi haisikii uchungu. Tupe vitu.
zina pua lakini hazisikii harufu,
Hata ukienda ujisaidie pale kwa sanamu haiwezi kusikia harufu. Tupe vitu.
mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Tupe. Tupe vitu.
Wazifanyao
Wazifanyao wale wanazifanya, wanaziweka katika nyumba ya ibada.
watafanana nazo.
Mungu anasema ukifufuliwa utakaa kama sanamu, utakuwa huongei. Yaani wewe unakaa hivi siku ya Kiyama. Kwa sababu Mungu anasema ukifufuliwa unakaa kama hiyo sanamu ulikuwa unaiabudu.
Na mimi naonanga nyinyi mnakuanga na kitu kama rosari. Hebu niambie hiyo kitu ni gani?
Tunakuwa na kitu inaitwa tasbih. Tasbih inatumika na wazee, hiyo ni kwa ajili ya wazee, wala haikuwako wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hii ni tasbih, ni ya kuwataja majina ya Mwenyezi Mungu. Inawekwa hivi kwa sababu ya wazee kuhesabu. Kijana wanatumia wazee, wakianza kuhesabu akifika 10 anasahau.
Au kama mtu anasahau sahau sana,
Mtu anasahau, ana ile memory ya kusahau, hajakula ile mafuta ya samaki. Inaitwaje omega 3 ama inaitwaje? Inatengeneza ubongo kidogo ile omega 3. Sasa hii inatumika na wazee ili kwa ajili ya kusahau. Anaposema subhanallah subhanallah, akifika kama ni 10 hivi mzee anaweza sahau, lakini kwa hii hawezi sahau.
ndio maana unaona kuna vituo na kituo kingine, kwa sababu kuna idadi ambayo lazima utaje majina ya Mwenyezi Mungu.
Kuna kituo majina ya Mwenyezi Mungu,
Oh, hizo zote ziko na hesabu.
Ni hesabu hizi zingine hivyo hivyo,
majina ya Mwenyezi Mungu anataja, ni kwa sababu ya kusahau. Kijana hatumii hii, kijana anatumia vidole kuhesabu, kwa sababu kijana memory yake iko sawa. Ni kwa ajili ya kumsifu Mwenyezi Mungu, sio kama ile rosario mmeweka pale. Hapana, ni vitu mbili tofauti.
Okay, sawa. Sasa sijui sasa nitamwambia, lakini ile kitu namwambia sisi tunaamini.
Wewe umeniambia Mungu ana mama na nikakwambia Mungu hana mama, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Anayezaliwa ndio ana mama, na Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana mama.
Ako Bikira Maria ndiye alizaa Mungu. Yes, ni Mungu.
Mariamu hakuzaa Mungu. Mariamu si Mungu. Mariamu ni mtoto wa Yesu ni mtoto wa Mariamu na Yesu sio Mungu. 2:5 Timotheo muonyeshe, anadhani ati Yesu ni Mungu. Hapana. Yesu ni mtoto wa Mariamu na Mungu hazaliwi na wanadamu. Sikiza inasemaje 2:5, muonyeshe tu pole pole.
2:5 Timotheo wa kwanza.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu Kristo Yesu.
Yesu tunaambiwa ni mwanadamu, sio Mungu. Tunaambiwa kuna Mungu ni mmoja, lakini Yesu ni mwanadamu mwenzetu.
Unajua ukienda Genesis yanasema Mungu alituumba sisi binadamu tako mfano wake. Kwa hivyo sisi ni kama Mungu.
Hapana, sisi sio kama Mungu. Sisi tunakula githeri Asante.
mfano yake.
Sisi tunakula githeri, Mungu hakuli githeri. Unaposikia Mungu ametuumba kwa mfano wake, maana yake kwa design aliyotaka Mungu. Akatuweka pua iko mbele, akatuweka nini inaitwaje, mdomo iko mbele, akatuweka macho iko mbele, na akatuweka macho mbili tena imelingana vizuri. So ametuumba namna alivyotaka, sio kwamba tunafanana na Mungu. Ni fundi. Kwa mfano ile nyumba naweza sema fundi ametengeneza kwa mfano wake, maana yake kwa design yake aliyotaka kutengeneza fundi. So Mungu ametutengeneza kwa design aliyotaka, lakini sio kwamba mimi nafanana na Mungu. Mimi kuna kitu natumia nikienda haja ndogo, Mungu hana hiyo. Sasa Mungu hali githeri, mimi naenda haja, Mungu haendi haja. Sasa mimi sifanani na Mungu.
Wewe umejuaje? Wewe umejuaje?
Kwa sababu Mungu hali wala Mungu hachoki.
Biblia inatuambia mzuri, sisi tuko tofauti na wanyama wote ama na viumbe zingine. Tuliumbwa tofauti na tukuumbwa mfano wake wa Mwenyezi Mungu.
Hapa.
Kwa hivyo tuko na akili ama nini?
Inasema pia wamelaaniwa watu ambao waliumbwa.
Hapana, sisi hatujaumbwa kwa mfano wa Mungu. 9:14 kitabu cha Kutoka. Sisi hatufanani na Mungu. 9:14 Kutoka, alafu nakuja kwa Yakobo, tumalizane na hii. Wamelaaniwa wale waliofanywa mfano wa Mungu. Nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi ile.
Kutoka?
Na mpaka nitakuonyesha ile divai unakunywa pale ni makosa. 9:14 Kutoka. Tupe vitu. Tulia tu kaka, wewe ndio unarudi hapa. Kama una maswali.
Kutoka 9:14. Kwani wakati huu,
Lakini mchungaji wa SDA amekuja, niko naye hapa. Tupe vitu.
kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako.
Kwani wakati huu Tupe vitu.
Na juu ya watumishi wako. Na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mfano mmoja wa mimi ulimwenguni mote.
Mungu anasema ili upate kujua ya kuwa hakuna mfano wa mimi Mungu ulimwenguni mote. Mungu hafanani na sisi. Hafanani na sisi kabisa. Sisi tunasikia njaa, Mungu hahisi njaa. Sisi tunaenda, unasikia saa zingine kitu tunaitanga nini zimepanda, unaenda unalala na mke wako. Mungu hana hiyo hisia nini, Mungu hana hiyo. Kwa sababu Mungu hafanani na sisi. Mungu hachoki, sisi tunachoka. Qur'ani 2:255. Tupe vitu baba. Qur'ani hiyo, Qur'ani hiyo. Ambia ustadhi alete hiyo Qur'ani. Qur'ani 2:255. Tupe vitu. Qur'ani 2:255. Sikiza mzee wangu, na nikuonyeshe divai unayokunywa pale ni pombe, na ni makosa kunywa pombe. Tupe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
Mwenyezi Mungu hakuna mola isipokuwa yeye peke yake.
Na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Tena Mungu ndio mwenye uhai wa maisha.
Msimamia wa kila jambo. Kusinzia kumshiki wala kulala.
So Mungu halali, atakuwaje anafanana na sisi wakati sisi tunalala? Mimi nalala, wewe unalala, kwa sababu sisi ni wanadamu. Mungu halali wala hasinzii. Tupe vitu.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi,
Na kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu. Tupe vitu.
Na nani huyo awezaye kuombea mbele yake Mwenyezi Mungu bila idhini yake?
Tulia. So sisi hatufanani na Mungu, sisi tunalala, Mungu halali. Sisi tunazaa, Mungu hazai. Mungu anaumba, sisi hatuwezi kuumba. So sisi hatufanani na Mungu. Sisi tunazeeka, Mungu hazeeki. Mungu aliyekuwa wakati wa Nabii Adam ndio Mungu yuko, hazeeki. Sisi tunazeeka. Mimi na wewe tukifika 70 years, 80 years tunashindwa hata kutoka nje. Mungu hazeeki. Sasa sisi hatufanani na yeye. Sisi tuna mwanzo na tuna mwisho, tunakufa. Mungu hafi. Mungu hapatikani na umauti. So sisi hatufanani na Mwenyezi Mungu, lakini alituumba anavyotaka. Ametuumba kwa umbile nzuri zaidi. The best of creation, sisi ndio tumeumbwa.
Ila hatufanani na yeye.
Wewe umekuja the best of creation.
Kabisa ametuumba in the best of creation kabisa.
The best alitaka na tukakaa kama yeye.
Hatukai kama yeye. Alituumba vyenye tunavyotaka, yani alituweka vizuri anavyotaka, tukawa wazuri na warembo na design ambao ni kuliko wanyama alituumba. The best of creation wanadamu waliumbwa, lakini hatufanani na Mungu. Ukifanana na Mungu umelaaniwa. 3:9 Yakobo. Tusaidie baba. Wewe umbwa kwa mfano wa Mungu unalaaniwa baba. Wewe utafananaje na Mungu? Mimi sasa na kipara, mwingine ana nywele. Wewe una nywele nyeupe, mimi na nywele nyeupe ndio hizi zinatoka. Sasa Mungu ana nywele nyeupe? Sisi hatufanani na Mungu. Sikiza inasema 3:9 Yakobo.
3:9 Yakobo. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu,
Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo
na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
wewe ukisema umefanywa kwa mfano wa Mungu umelaaniwa. Hawa haujafanywa kwa mfano wa Mungu. Inasema umelaaniwa. Ukisema umefanywa kwa mfano wa Mungu umelaaniwa. Kwa sababu Mungu hafananishwi na chochote. Mungu hana umbo, hana umbile, kwa sababu yeye ndio mwenye kuumba.
Hana rangi,
Hana rangi. Mimi ni mweusi, wewe ni mweusi.
hana sehemu fulani.
Tukienda kwa Wachina ni weupe ki design nyingine, tukienda kwa Warasha pia ni weupe design nyingine, wekundu wekundu, wengine tukienda wengine ni weupe, lakini mimi na wewe ni weusi. Sasa Mungu nikisema anafanana na sisi atakuwa mweusi mweupe? Hafanani na wanadamu. In one way or the other hafanani. Unaposikia Mungu anasikia, sio kwamba ana masikio kama hii yetu, hapana. Ni neno ambalo limetoshana kuwa Mungu anasikia.
Mwanamke
Ni kwa mfano unaposikia Qur'ani inasema kuna pombe ya peponi. Ni jina pombe ndio imefanana, lakini ile pombe sio hii ya duniani. Ni vinywaji tofauti, kwa sababu ile unaambiwa haileweshi, ya duniani inalewesha. So ni neno limefanana. Kwa mfano unaposikia Mungu anasikia, sio kwamba ana masikio. Hana masikio kama hii yetu mimi na wewe, hapana. Lakini Mungu anasikia. Hivi saa hii ukiongea hapa Kenya anasikia, na mtu yuko London Mungu anamsikia. The same time, the same area. Wanadamu wote, kila mtu anamuomba Mungu kwa lugha yake. Wewe unamuomba Mungu unataka kazi na lugha yako, anakusikia, anamsikia huyu mwingine, kila mtu na lugha yake anamsikia. Dunia mzima. Ukiongea lugha yako anakusikia.
Sasa kila kitu ya Kristo mnapinga. Sasa
Hatujapinga, tumekueleza uachane na sanamu. Si tumekueleza kulingana na Biblia. Biblia ndio imesema uachane na sanamu. Si tumekukumbusha tu. Tumepinga nini? Biblia imesema uachane na sanamu, tumekuambia. Wewe ukienda pale Katoliki unakunywa divai, si ndio hiyo?
ndiyo nakunywa.
Sikiza Mungu anasemaje 18 Walawi, uachane na hiyo divai kwa sababu ni pombe, ni kileo, sio mimi. Ai, wachana ulevi. Sasa wewe ukinywa pombe kanisani, klabu watu watakunywa nini?
mtawamalizia.
18. Wewe
Shida ni hawafuate Biblia.
18.
18. Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia,
Mungu akanena na Haruni na kumwambia, usikunywe divai wewe Haruni,
usinywe divai wala kileo chochote,
wala kileo chochote. Teremka wewe.
wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Unasikia, Haruni na wanawe na kizazi kitakachokuja kinakatazwa kunywa divai, kwa sababu divai ni pombe. Wewe unajua hivyo?
Eh?
Ile divai mnakunywa pale Katoliki ni juisi ama ni pombe?
Na aina ya pombe tu.
Si aina ya pombe, ni pombe ama ni sio pombe?
Jina pombe ni tofauti. Wewe sema ni pombe.
Kwani divai ileweshi?
Inalewesha ukinywa tu holela holela.
Na kitu kinachorewesha kinakuwa ni nini?
Ni pombe.
Ni pombe, ni ulevi. So Mungu anakataa. Sasa wewe ukikunywa kwa kanisa ya pombe na mtu akunywa kwa klabu pombe, sasa itakuwa namna gani? So waacha kunywa pombe, ndio tunakwambia wachana na vitu ambavyo vinakuharibu. Kuwa Muislamu, ukule halali, unywe halali.
Mtachomeka maini.
Lakini
Utachomeka maini na hiyo pombe, tena ni mbaya, nachoma maini.
sisi tunafuata maandiko. Sasa hilo anasema Yesu alikunywa akabariki na akatoa mikate ilikuwa ina symbol za mwili na damu yake.
Yesu alisema akunywi tena. Sasa wewe unafaa ukachane nayo. Yesu alikataa kunywa tena hiyo divai. 26, 29.
Alikataza wewe?
Alikataza watu wote.
Alikataza nani?
Yeye alikataa akunywi tena. Sikiza anasemaje?
Inasema mwalimu wangu, lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, Hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Yesu anasema hakunywi tena, maana yake ni kitu anakikataa. Maana yake ameona hii ina madhara, amesema sikunywi tena mpaka wakati utakunywa huko peponi, sio hapa tena.
Kunywa na leo naanza kutukana watu
Kwa sababu ukikunywa unalewa, unafanya nini, unajiendea haja ndogo. Pombe ina madhara mingi, unashindwa mpaka na mke wako, jirani wanakusaidia.
mpaka suruali unafunga na kamba. Tali
Unaona sasa hii kazi yote ya nini? Wachana na pombe, kunywa supu, kunywa maziwa, kunywa juice. Wachana na pombe mzee wangu, na utakuwa na nguvu. Karibu katika Uislamu.
Pombe iko na sababu mingi, sababu watu wanakunywa. Iko ya kustarehe, iko saa ingine ukinywa una stress inapungua.
Sasa hii ya kanisa mnakunywa ina faida gani?
ya stress ya
Ni ya stress ama ni ya starehe?
Hiyo ni ya imani.
Oh, so kuna pombe ya imani ambao Wakristo wanakunywa pombe ya imani.
Hiyo sio pombe, yaitwi pombe.
Si tumepata ni kileo?
umeshaelewana upande huo
Si tusaelewana ni pombe. So kuna Wakristo wanakunywa pombe kanisani, pombe ya imani, na kuna Wakristo wanakunywa kwa klabu pombe ya starehe. Sasa mbona mnawakemea hao wako kwa klabu na wao wanakunywa starehe, nyinyi mnakunywa imani?
Sasa tuletee.
Na hii ya imani ukikunywa haupati starehe?
Sasa nyinyi mkipinga vitu zetu za Kikristo, leteni zenyu hapa tulione kama ni sawa, zenyu za Islam.
Hatujapinga. Asante. 5:90 Qur'ani. Za Uislamu ndio hiyo 5:90 Qur'ani. Unajua yeye mzee wangu ndo ameniambia wao hawakunywi ya starehe, kuna ya starehe na kuna ya imani. Ya kanisani ni ya imani. Sasa nashangaa ukinywa hiyo pombe ya imani, je, haiondoi stresi ama haileti starehe?
na kuondoa stress.
Alafu pombe iko na starehe gani? Hai, sikiza yetu katika Uislamu 5:90.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari, ulevi na kamari.
na kuabudiwa ukuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Sisi tunaambiwa tuachane na pombe. Tunaambiwa pombe kamari ile mnasema nawekelea 20 ati nipate milioni 5.
Betting.
Betting, tunakatazwa mambo ya betting, tunakatazwa mambo ya kwenda kwa wachawi wa kutazamia mishale ya kupigia ramli. Ati Mungu tu anakuangalia mkono anasema hii nyota yako imechafuka, lazima tuoshe, na tunaosha na 20,000. Hiyo yote ni utapeli. Unaona, hiyo yote hakuna. Nanipata vizuri eh?
Okay, sasa
So sisi tumekatazwa ulevi na kila kitu. Sisi tumeambiwa tukunywe vitu vizuri, tuachane na hiyo.
hata sisi tunakunywa, tuna pombe tunatumia mzuri.
So nyinyi mnatumia pombe vizuri kwa sababu ni ya starehe kwenu wa Kristo, na kanisani mnatumia pombe ya starehe, na klabu watu wanatumia pombe ya starehe.
Tunatumia vizuri. Inakuwa ya starehe, tutumii mbaya.
Alafu kanisani mkitumia hiyo pombe mnasimamisha kwaya, wanawatumbuisha, ndio starehe iende vizuri, si ndio?
Kanisani hiyo imetakaswa na padri, kila inakuanga sawa ya imani. Hiyo ni tofauti na hiyo.
Oh, so padri akichukua chupa kwa club alete kwa kanisa, akiitakasa inakosa kuwa chupa ya pombe, sasa inakuwa chupa ya juice.
Hiyo sio ya kilabu mnafikiria pombe.
Kwani hiyo pombe inatoka wapi?
Sio pombe, hii ni divine, iko
Divine pombe 9:20 Mwanzo. Ai, divine pombe 9:20 Mwanzo. Divine pombe inalewesha. Msabato cheka. Huyu ni Mkatoliki huyu. Wacha atupe vitu ya Katoliki.
9:20
Wewe Msabato cheka tu.
9:20 nasema mwalimu wangu.
9:20 Mwanzo.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
So divai inalewesha
inalewesha watu.
na kitu kinacholewesha watu tunakiita ni ule.
Ni ulevi lakini
So si ni pombe ile. Pombe ndio inalewesha watu. Sasa we kama umetoka kanisani, unatembea hivi na umetoka kanisani, na mtu ametoka klabu anatembea hivi, tofauti iko wapi? Nyote mmelewa. Tofauti ni moja, wewe umekunywa pombe ya imani, yeye amekunywa pombe ya starehe. Si ndio umeniambia?
unajua
Wewe ndio umeniambia pombe ya kanisa ni pombe ya imani, pombe ya klabu ni pombe ya starehe. Sasa nyinyi Wakristo mnaenda kunywa pombe ya imani, lakini wale wanakunywa pombe ya starehe na ya stress.
hapana, ile ya kanisa labda ni ile ya kuonja kidogo.
Sio ya kukunywa ulewe.
Oh, msilewe sana.
Oh. So ya kanisa huwa ni kuonja, mnaonja.
Imeiva sana.
Oh, ndio msilewe sana, mnakuwa steam. So ukiingia kwa kanisa uko nomo, ukitoka uko na kastimu kako, kwa sababu ukionja si lazima uwe steam.
Kaki aina
Leo umetufurahisha mzee wangu. Yaani kanisani wanaonja, hawakunywi sana, wanapata steam.
Hapana.
Sasa akiingia alikuwa nomo, akitoka anaona mbili mbili tatu tatu, lakini anaweza kutembea, sio kama ya klabu anaanguka.
Wacha kuchanganya kilabu na kanisa wewe.
Kwani si klabu kuna viti?
Klabu iko fiti.
Kanisani kuna viti?
Iko fiti.
Klabu kuna nyimbo?
Iko nyimbo.
Kanisani mna nyimbo?
Iko nyimbo.
Klabu kuna wanawake wanatumbuisha?
Au wewe siita wanawake.
Nauliza klabu kwa klabu kuna wadada ambao wanatumbuisha kwa klabu?
au wadada tuseme basi wadada.
Tuko nao.
Na ukija kwa kanisa si kuna wale wasichana warembo warembo wamewekwa kwa kwaya, wako pale mbele wanasema mbele mbele ya tawale, nyuma nyuma tawale. Si wako wale warembo wa kwaya?
Ya, iko wako.
Alafu si wamebeba vizuri. Sasa utasemaje watumbuishi?
Hapana, sasa ukiwa kanisa mafikirio ni ingine.
Kwani hii mwili yako inakuanga imetoka? Mafikirio inakuwa ingine gani?
Mafikirio ni ingine.
Tuambie tu kweli tu.
Utafikiria tu, si wewe binadamu.
Na.
Yaani ukiingia kanisa ubinadamu unaondoka. Wewe inabaki sio binadamu.
Ya, sasa
So hata huwezi kusikia kukula chakula, huwezi sikia kwa sababu sasa mafikira imeondoka.
hawezi.
So hata kanisani watu hawakunywi maji.
Wala hawezi kunywa.
Si roho imebaki.
Ala, sinaonanga mchungaji saa zingine anaweka tu maji anakunywa.
Ya, hapana.
So kanisani wewe msabato utakufa leo na kicheko. Huyu ni Mkatoliki.
Sawa, leta mwingine sasa. Leta.
So mzee wangu, kwanza tunakuhusia uwe Muislamu. Yesu hakuwa Mkatoliki. Ama ulituambia Yesu alikuwa mdini gani?
Yeye alikuwa Mkatoliki.
O, kumbe Yesu alikuwa Mkatoliki. Kumbe hawa Sabato sio wafuati Yesu. Yesu alikuwa Mkatoliki haswa.
Hao ni wa kupinga Katoliki hao.
Oh, so hao wengine ni wa kupinga Katoliki.
Ya kupinga Katoliki.
So Yesu alikuwa Mkatoliki.
Ya, alikuwa Mkatoliki.
Wewe mnasikiza, Yesu alikuwa Mkatoliki. Yuko hapa mzee, sio mimi namueleza, tena ni mzee wetu, ana nini yake, ana umri wake, anajua, anasema Yesu alikuwa ni Mkatoliki.
Alikuwa Mkatoliki ya.
So Yesu alikuwa Mkatoliki.
Ya, alikuwa Mkatoliki.
Na Biblia inasema alikuwa nani? 4:16 ama 4:14. Mzee wetu amesema Yesu alikuwa Mkatoliki na mwezi mtoa pale. Yeye anajua Yesu ni Mkatoliki na mwezi mtoa. Na ako hapa, hayuko mbali. Na anasema hizi kanisa zingine zote ni za kupinga Katoliki kwa sababu Yesu alikuwa Mkatoliki. Mnasikia uchungu kwa sababu Yesu alikuwa Mkatoliki, mzee wetu anasema. Na mnasikia wivu kwa sababu Yesu alikuwa Mkatoliki. Tulieni hivyo hivyo. 4:14 ndio anasema.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Tupe vitu.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Biblia inatuambia Yesu alikuwa akienda kwa sinagogi. Sinagogi wewe unajua ni gani?
Ni aina ya kanisa, ni kanisa.
Ni kanisa. Tupe hapo nyuma ya Biblia muonyeshe sinagogi tunaambiwa nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe tunaambiwa Yesu alikuwa akienda kwa msikiti. Usimwangalie kwa ubaya, ni Biblia ndio imesema, sio huyu kakangu. Biblia imetuambia sinagogi ni msikiti. Haikuwa Katoliki. Unajua umetuambia Yesu.
Msikiti.
Mzee wetu anastuka kwa sababu amelishwa tangu akiwa mdogo, hajajua.
Alilelewa msikiti.
Yesu alikuwa akienda kwa msikiti kwa sababu Yesu hii Biblia hii, si ni Biblia yenu hii?
Bwana aliandika hizi vitu.
Hii ni Biblia tena imeandikwa, hii ni 1952, hii ni ya 1952 Union Version 1952.
Imeandikwa hapo hapo Lang'ata hapo.
Wa pale Bible Society. So Yesu alikuwa ni Muislamu akienda msikitini, hakuwa Mkatoliki. Kwa sababu Katoliki makao makuu iko Italy. Yesu hakuwahi kanyaga Italy. Yesu alikuwa Jerusalem, na Jerusalem alikuwa Palestina, alikuwa akienda msikitini. Mzee wangu, unajua nakupa mambo ambayo wewe hujaipatiwa, na umeniambia wazee wako, babu yako, nyanyako wote walikuwa Wakatoliki, na wewe tu ukafuata pale pale bila kusoma. Hiyo ndio ilikuwa tatizo yako. Kuanzia leo inafaa usome, kwa sababu hata pale Katoliki Kuna mtu yuko Vatican ambayo yule yuko Vatican mnamuita Pope, kwa Kiswahili mnamuita Baba
Mtakatifu.
23:9 Mathayo.
23:9 mwalimu wangu.
Mathayo.
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Biblia imekataa usiite mtu baba
duniani ya.
Na nyinyi mnamuita na ako pale Vatican mnamuita baba mtakatifu.
Yeye ni mtakatifu.
Sasa unaona unakosea, ule sio mtakatifu, ule ni mtenda dhambi kama sisi. 7:20 anasema ni mtakatifu. Mtakatifu ati maanake hafanyi dhambi. Mhubiri 7:20. Ule si mtakatifu. Unajua mzee wetu sio kupenda kwake, amefundishwa hivyo, ameambiwa yule mzee ni mtakatifu. Sio mtakatifu, mwanadamu kama sisi. 7:20.
Inasema bila shaka.
Bila shaka
hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani.
Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanye mema asifanye dhambi.
Ambaye yeye anafanyanga mazuri asifanye dhambi. Hakuna huyo binadamu. So hata ule papa huyo mnamuita mtakatifu anafanya dhambi kwa sababu yeye ni mwanadamu. Sasa atakuwaje mtakatifu wakati mwanadamu yote, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kila mwanadamu anafanya mazuri na anafanya dhambi.
Unajua yeye alienda kwa process yote ndio sisi akakuwa mtakatifu. Sasa wewe ukipinga nini, lakini process yote alienda mpaka akakuwa juu, akaitwa mtakatifu.
Process gani inafanya mtu kuwa mtakatifu? Kwa sababu yeye ni mwanadamu, ama alibadilika akawa ni Mungu ambaye yuko hapa duniani, ama inakuwaje?
Kwanza alikuwa mtoto na akaenda shule na akaingia kwa upatri na akaenda stage zote, ndio akafika huko juu akaitwa mtakatifu.
Sasa anakuwaje? Utakatifu wake ni mgani? Yeye ni mtakatifu inatokea wapi? Kwa sababu aliye mtakatifu ni Mungu. Mungu hafanyi makosa. Sisi wanadamu, hakuna binadamu mtakatifu. Sisi leo unakosea, kesho kutwa unafanya mazuri, unatubu kwa Mungu. Yule binadamu yule sio mtakatifu, ni vile mlilishwa mkaonyeshwa ni mtakatifu.
Okay. Nyinyi sasa mnapinga watakatifu wetu.
Hatujapinga watakatifu
wetu. Wenu watakatifu mnaitwaje?
Ni Mungu peke yake, hakuna binadamu aliye mtakatifu. Mungu ndio mtakatifu.
Unaitwaje sasa?
Mimi naitwa jina yangu Salim. Mimi sio mtakatifu.
Hauko mtakatifu?
Hapana. Mimi nitakuwaje mtakatifu? Mimi binadamu bana. Nafanya makosa.
Basi wacha sisi tufuate watakatifu wetu
ambayo Biblia imekataa. Kwanza imetuambiaje 18:18?
Nyinyi hamko watakatifu. Sasa tutafuata nyinyi.
Sikiza Yesu anasema aliye mtukufu ni nani? 18:18.
Inasema mwalimu wangu.
Sikiza Yesu anasemaje?
18:18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema.
Kuna mtu alikuja akaita Yesu mwalimu mwema, maana yake wewe ni mtakatifu Yesu.
Nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, Naye ndiye Mungu.
naye ni nani? Ala, kumbe Yesu alikataa hakuna aliye mwema isipokuwa ngapi?
Mungu.
Rudia asikie.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
aliuliza Yesu akisema, Tena alikosea akamuita Yesu mwema.
Mwalimu mwema. Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Tupe vitu.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu anamuuliza, kwa nini mimi Yesu unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema,
hakuna hata mmoja aliye mwema naye ni nani?
ila mmoja, Naye ndiye Mungu.
Kumbe aliye mwema na mtakatifu ni ngapi?
Si ni Mungu Peke yake.
peke yake? So yule yuko Vatican sio mtakatifu?
Yeye anaomba kama sisi, lakini kama sisi.
yeye ni binadamu kama Anafanya dhambi kama sisi. Na huyu father wenu anaoa?
Yeye haoi.
Kwa nini haoi?
Maandiko hairuhusu hivyo.
Nani aliyekuambia 3:1 Timotheo ati haoi? Kwani si yeye ni mwanaume? Sasa atakayaje bila kuoa na anakula vizuri?
Kwani hana uwezo wa nini?
Ama 3:1 sikia.
3:1. Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
mtu akitaka kama hiyo kazi ya huyo askofu ama father, Tena unaambiwa ni kazi mzuri.
hata amani kazi njema. Basi imempasa askofu awe ni mtu asiyelaumika.
Inapata askofu awe ni mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
Awe ni mwanaume lakini awe na mke ngapi?
Moja.
Sasa mbona ule hajaoa yeye? Na Biblia inasema aoe.
Huyo bishop huyo askofu wenu huyo
Hapana, sasa unajua nafikiria ni stages yenye wanaendea inaruhusu yeye asioe.
So wanaipinga Biblia kwa sababu Biblia inasema aoe, yeye naye haoi. Tena Biblia imemwekea vizuri asiwe na wawili, awe na ngapi?
Awe na mmoja.
Lakini yeye amekataa.
Lakini mimi kwangu naona vile Yesu hakuwa ameoa, hata inafaa pia waemulate yeye.
Oh, so wewe wao wanajifanya Yesu. Sasa wale father wanajifanya wao ni Yesu.
Wao watakatifu kabisa.
Tumepata mtakatifu ni Mungu. Mtakatifu tumeondoka. Alafu wanaweka pia wasichana pale, na wale wasichana hawaole,
wanaitwa wadada sisi.
Wale mnawaita sisters, hawana bwana.
Uwanga wamejifungia kivyao.
Sasa wanajifungia kivyao na hawajaolewa, Na father pia hajao.
Hawajaolewa. Hajaoa.
Sasa wewe unaonaje ukileta msichana wako niwe nakaa naye kwa compound moja, mimi sijaoa na yeye hajaolewa na anakula Si tuko compound moja, si wanakuanga compound moja, alafu wale wanalala kule na hawa huku.
Wako kando, wako kando. Ukienda hapa Catholic, hao wako kando kabisa, nje ya compound.
Kabisa sikatai, lakini hawana bwana na mimi sijao, Na tunafanya kazi ya bwana Na tuna damu ikichemuka na ule sio sister yangu, tumetoka tumbo moja, si unajua tu.
Hujaoa. Ya Bwana. Wako trained, damu hawezi chemuka.
Ati damu iwezi chemuka, yani yao imewekwa friji ikapoa.
Wako trained, haiwezi chemuka.
Oh, damu inakuanga unatrainiwa iwezi kuchemka, inakuwa iko Mzee wetu ametuweza.
Ya.
Yaani wewe umetuweza. Una swali lingine? Tuchukue maswali.
Yeah?
Maswali lingine?
Sina swali.
Asante, lakini karibu sana katika Uislamu. Dakika ni ngapi? Karibu. Wacha tuchukue hizo dakika nini? Iko na 24. Ndio hiyo. Nne. Asante. Brother, mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Regan.
Egan.
Yeah, Regan.
Regan. Asante. Swali gani ungependa kuuliza?
Mimi niko na maswali mbili.
Asante, uliza ya kwanza alafu tumalize na ya pili.
Nataka kuuliza kweli Korani ni ya uchawi ama si ya uchawi?
Anataka kujua Qur'ani ni ya uchawi ama sio ya uchawi. Uchawi kivipi yani?
Mwenye kuileta alikuwa anaitwa nani?
Aliyeleta Qur'ani ni huyu 297 Qur'ani. Aliyeleta Qur'ani 297 Qur'ani.
297 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
297 Qur'ani. Anataka kujua.
Sema anamfanyia ushindi Jibril.
Asante.
Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisiwapelekea Mayahudi.
Asante.
Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako.
Hakika yeye huyu Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So aliyeteremka na Qur'ani anaitwa Malaika Jibril.
Jibril. Akapewa Muhammad.
Akampatia Muhammad.
Muhammad akawaletea.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuletea.
Sasa Qur'ani si ya uchawi?
Qur'ani si ya uchawi, ni maneno yake Mwenyezi Mungu.
Fungulia Qur'ani 74:24.
74:24. Tupe vitu baba. 74:24. Pole pole tumfunze kaka yetu.
74:24.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tupe vitu.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni mchawi, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Asante.
So Qur'ani si uchawi?
Qur'ani si uchawi. Inasema Na ililetwa na Muhammad.
Ililetwa na Muhammad. Akatoka kwa wachawi.
Hawa waliosema kwanza lazima tujue kina nani. 71 anza moja pale chini, fika maelezo yake pole pole.
Huyu mtu anaitwa Walid ibn Mughira kuanzia
Tulia, enda kwanza pale kwa Halima, kesho utakuja hapa inshallah. Mimi nakujua wewe kijana mzuri, lakini leo umepitia kwa Mama Pima. Utakuja kesho, mimi nitakuruhusu. Asikiza ni nani anayesema hivi. Tulia, tulia ndio tuweze kumalizia huyu tafadhali.
Na vile umenyolewa vizuri.
Aya. Na leo umenyolewa vizuri, alafu tena unaleta fujo, watu si watakuona nini? Aya, enda, enda pale, utakuja kesho inshallah. We ni kijana mzuri, kesho. Aya, msomee asikie ni nani analeta hiyo maneno.
Anahadidiwa kutoka aya ya 11 mpaka aya ya 26.
Asante,
Yeye ametoa 24, mwisho wake inaishia 26.
tupe vitu. Asante.
Anahadidiwa yule mpingaji mkubwa kabisa wa Uislamu
Ehe. Sikiza, huyu ni yule mpingaji mkubwa wa Uislamu. Ehe.
mwanzo kabisa
Ehe.
ulipokuja Uislamu, naye ni Walid bin al-Mughira,
Eh. Unasikia mpaka jina yake imetajwa, Walid bin Mughira ndiye alikuja akasemaje? Ehe.
ami yake Abu Jahali,
Sikiza tena, ni ami yake Abu Jahali. Abu Jahali pia alikuwa ni mmoja wa wapingaji ya Uislamu. Tupe vitu.
na jina ghasala Abu Jahal ni Amir bin Hisham bin Mughira.
Ehe. Ehe.
Nyumba hii mwanzo wa Uislamu,
Tulia. So huyu ndio alikuwa anaambia watu hayakuwa haya amekuja nayo Muhammad isipokuwa ni uchawi aliyotoa kwa wachawi wakubwa. Sasa Mungu ananukuu maneno yake, alikuwa anaitwa ni adui wa Uislamu, ndio alikuwa anayatamka haya maneno, na ndio unasikia aya inasemaje?
na ndio maana na akasema ananukuliwa
Sikiza, na akasema, ananukuliwa nani? Walid bin Mughira. Ngoja kuja kesho, acha mchezo. Unaona, Walid bin Mughira ndio anaambiwa, anasema hii Muhammad aliyokuja nayo si kweli, ni uchawi. Hata Musa wakati alienda kwa Firauni, Firauni alisema hii ni uchawi ya Musa. So sio jambo jipya manabii kuambiwa wamekuja na uchawi. Wapingaji wanasema hata Yesu aliitwa ni mlevi, tena walisema huyu Yesu ni mlevi, tena ni mlavi, tena wakasema ni mkuu wa mapepo machafu.
na mkuu wa majini, mkuu wa mapepo
Watu wanatukana manabii, ni kawaida.
Umesema kuna ambayo Korani ambayo mmesoma ya kwamba aliyekuja Korani kwenyu akawaletea nyinyi alikuwa ni
Ni malaika Jibril.
alipewa na alipeana kwa Muhammad.
Aya, akampatiana kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
sallallahu
Na Muhammad naye akaileta kwa
wasallam. Muhammad naye akawafunza maswahaba wake na akafunza Waislamu wote.
sababu hakuwa anajua kuandika.
Muhammad hakuwa anajua kuandika, lakini amefunzwa na malaika,
alisomeshwa na akajua,
Na
alisomeshwa. Lakini alisomeshwa na malaika
sasa kama hii Korani imesema yenyewe 74:24 hii ni imepewa nabii uchawi ikaleta kwa wachawi wakuu.
kabisa.
ananukuliwa huyo bwana, maneno aliyokuwa anasema,
Ananukuliwa Walid bin Mughira ndio alisema hayo maneno, yamenukuliwa. Tena alikuwa ni mpingaji wa Uislamu, ndio alikuwa anasema hivyo, na ni chuki yake juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Wacha hiyo, hata kuna ingine wanasema Muhammad ni wazimu. Nyingi tu.
Umesema Muhammad hajui kusoma.
Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika, ila akafundishwa na malaika akajua kusoma na kuandika.
Hebu nifungulie 757.
Asante. Ya mwisho ye 757. Alafu kesho ukuja mapema tuweze kuingia katika hizo mada.
na maswali mazuri sana. Alafu
Maswali yako mazuri mno. Ukija tukiwa na time tena tunakufunza vizuri, unasilimu tena saizi yako umenishidi kidogo, kanzu yako inakuja. Tupe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Usiwe kama mzee wetu ametuambia kuna pombe ya starehe na pombe ya imani.
Stress ambao wanamfuata mtume
Ambao wanamfuata mtume asiyejua
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya haya, juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu ambayo wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na katika Injili, ambayo anaamrisha mema na wanakataza walio mabaya,
ndio hiyo. Asante
Sasa kunaye mwalimu anayefunza mtoto bila kujua kuandika bila kusoma.
kabisa. Mtume hakuwa anajua kusoma wala kuandika.
na ndio atafundisha haya.
Sikiza, ili afundishe, atafundishaje hali ya kuwa hajui kusoma wala kuandika? 53:3 kwanza alisomeshwa ndio akafundisha. Sasa
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake,
wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, yani ufunuo uliofunuliwa kwake.
Tupe vitu.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa.
Kumbe Muhammad amefundishwa na malaika mwenye nguvu. Sasa kwa sababu hakuwa anajua kusoma ndiye akafundishwa. Utakuja kesho. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ango, eh? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha Illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Abdul.
Abdul Rahman. Sawa?
Sawa.
Utaitwa Abdul Rahman, sawa?
Sawa.
Karibu sana. Unaishi sehemu gani hapa?
Hapa 88.
Eh?
Hapa 88 hapa.
Oh, 88 ndio kuna msikiti.
Eh, kuna msikiti hapo.
Soweto kuna msikiti, sio? Sasa utachukua.
Chukua namba zake alafu